Ushindi kwenye mchezo wa kwanza, tunakwenda kucheza mchezo wa pili, tumalize hatua ya robo finali, twende kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ushindi ule sisi umetupa nguvu na morali ya kwenda kutafuta ushindi mwingine kwenye uwanja wa nyumbani. Ni tofauti kumfurahisha shabiki wako ukiwa away na kumfurahisha shabiki wako ukiwa nyumbani. Tunakwenda kupambana kwa furaha mashabiki wetu wengi ambao watakuja Benjamin Mkapa. Mipango ya timu leo, timu imeingia kambini immediately kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu wa siku ya Jumapili inshallah.
Hali za wachezaji pengine.
Wachezaji wote ambao tulisafiri nao wako salama. Morrison alipata shida kidogo ya msuli, lakini amepona vizuri na leo ni miongoni mwa wachezaji ambao wataripoti pale Avic Town kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa siku ya Jumapili.
Tukirejelea kwenye siku ya upangaji wa ratiba ya robo fainali Yanga dhidi ya Rivers, kuanzia viongozi na baadhi ya wanachama, ilikuwa ni hali ya kusema sasa tulikuwa tunamdai ameletwa tayari. Mchezo wa kwanza umekamilika, Yanga 2-0, Mayele akiweka 2, na michezo iliyopita Mayele hakuwepo, tayari goli 5. Sio Mayele anasema akifunga goli anafunika masikio kabisa, kwamba kuna vitu labda asisikie, hata wale wanaomlinganisha na mtu mwingine. Sasa ameonyesha klasi yake Mayele. Wananchi, Mayele ni daraja gani?
Mayele toka mwanzo tushasema ni mshambuliaji wa viwango vikubwa sana barani Afrika. Bahati mbaya ni kwamba nyie mnamuona yuko Yanga na Yanga mmeizoea. Kila siku Yanga mnaiandika, mnafanya hivi, kwa mnaona ni kitu cha kawaida. Lakini nawahakikishia Mayele akifika Nigeria, Mayele akifika Sudan, akifika Misri, akifika Mali, ni mshambuliaji mkubwa kweli kwenye mataifa hayo. Ni mshambuliaji anayeheshimika mno. Ni hapa tu vile sababu mnatema naye kila siku hapa, mnaona ni jambo la kawaida. Amesha prove quality yake, wala hahitaji kuprove sisi kwa mechi ya juzi. Amesha prove mara nyingi yeye ni striker wa viwango vipi. Msimu hii miwili tayari ana goli 32 toka amekuja Tanzania. Maana yake huu sio mshambuliaji wa kubeza ndugu, ni mshambuliaji mkubwa mwenye uwezo mkubwa ambaye yeye kushirikiana na wenzake wanakwenda kutafuta golden generation ya Young Africans, golden squad ambayo itacheza nusu finali na kucheza finali ya michuano ya Afrika msimu huu.
Afisa habari alionekana rais akiwa na Bacca, anazungumza naye vizuri kabisa, nakubali brigadi, akisema kwamba kijana kutokana na performance yake, bidii na kujituma, wanaona namna ambavyo unaweza kukaa naye kufanya naye kitu kizuri. Tutegemee kusikia mkataba unaongezwa wa Bacca na klabu ya Yanga.
Ziko policy au sera ambazo klabu ya Young Africans chini ya uongozi wetu Engineer Hersi Said zile wameziweka ambazo wana take kwenye consideration kila performance ya mchezaji, then kama unastahili kuingia kwenye zile policy unakwenda kupatiwa nyongeza yako ya mshahara na maboresho ya maslahi ya mkataba wako. Kwa hiyo tusubiri. President aliongea ile jambo akiwa wako Nigeria. Kwa hiyo tusubiri, tumerudi nyumbani, ofisi za Young Africans ziko Dar es Salaam hapa. Kwa tusubiri kama kuna mazuri ambayo yapo tutatangaziwa. Na Ibrahim Bacca amesha prove kwamba yeye sio defender tu wa kutegemewa na Young Africans, ni defender mkubwa nchi hii ambaye inabidi kuanzia sasa taifa zima lile linamwombea heri awe salama, kwa sababu na michezo hii hapa ya qualify AFCON unahitaji mchezaji kama yule ambaye yuko fit, anajitoa kwa ajili ya kupambania timu. Kwa sisi Young Africans tunajivunia sana Ibrahim Bacca na tunaamini Watanzania pia wanajivunia performance ya Ibrahim Bacca.
Semaji, tuzungumzie kuhusiana na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto maarufu kama Captain Beka. Anatoa assist mechi kubwa away. Kuna muda kama watu walitaka kumtoa kwenye reli, amerejea kwenye ubora wake. Nini ambacho unamwambia Captain Bakari Nondo Mwamnyeto na wanayanga kuelekea katika mchezo wa nusu finali, ikiwezekana, ikipendeza zaidi, Mungu akijalia kheri, kwenye finali?
Waliotaka kumtoa kwenye reli Bakari sio watu, ni nyinyi. Na uzuri nyinyi huwa mnajitengea kieneo chenu kwamba mnaweza mkamsema mtu, mkishaona amekaa sawa mnasema kuna maoni yalikuwa yanatolewa, lakini nyinyi ndio mlikuwa mnatoa maoni. Sisi tunafahamu ubora wa Captain Bakari Mwamnyeto na ndio maana yuko Young Africans. Young Africans hauwezi kuwepo tu kama uwezo wako ni wa kubahatisha bahatisha. Tunafahamu quality ya Beka na tunajua nini ambacho alikuwa anatakiwa ofa ya klabu yetu. Nilitoa mimi challenge hapa zawadi ya shilingi milioni 1, naona toka jana mpaka leo hamna aliyenipigia simu, hamna hata aliyethubutu kuniambia naweza kuelezea. Na narudia tena kuwaambia leo, kama yuko mchambuzi nchi hii, mwandishi nchi hii anaweza kutuelezea ilikuwaje beki namba 5 akawa na assist 2 kwenye mechi, tena kwenye open play, iko zawadi yake shilingi milioni 1 hapa. Alichokifanya Nabi ni level ya juu kabisa ya kuelewa mpira. Ukiwa unaelewa wako mpira wa kawaida kawaida au uchambuzi wa Instagram, hauwezi kuelewa kwa nini Bakari alikuwa na assist 2 kwenye ile mechi. Narudia tena, kuna zawadi ya shilingi milioni 1 kwangu. Kwa mchambuzi au mwandishi yote anaweza kutuelezea kitaalam iliwezekana vipi beki namba 5 Akawa na assist mbili kwenye open play dhidi ya Rivers United. Akipatikana huyo mtu tu, milioni moja yake ipo.
Umetumia kauli ya Gold Generation hii ya kina Fiston Mayele kuelekea kwenye hatua nusu finali. Unadhani kwa nini imekuwa ni Gold Generation tofauti na generation zilizopita?
Golden Generation shaka inapimwaga kwa successful. Mnafanikiwa vipi? Si ndio bwana? Haiwezi kuwa kizazi cha dhahabu alafu mnaishia hatua za awali. Mnaweza mkawa ni wachezaji wazuri wenye vipaji vikubwa, lakini mkamisi hiyo bahati ya kuwa golden generation. Sio kama unanielewa sheikh. Kila taifa kwa mfano, kila club, kwa mfano Man United wana ile class of 92 ambayo wao wanaamini ndio imekuja kuwapa mafanikio miaka ya 90 mpaka mwanzoni mwa 2000. Lakini usiniambie kwamba 2020 hakuna wachezaji ambao wangeweza kucheza kwenye ile kikosi cha 99. Wapo, wako wachezaji wengi wazuri ambao wamepita United ambao wangeweza kuingia kule wakacheza, lakini hawajapata hiyo heshima ya kuwepo kwenye class of 92. Arsenal wana Invincible 2003 na 4, si ndio? 2004 ile msimu. Kwenye ile squad ndio mpaka sasa hivi wana create the golden squad ya Arsenal. Lakini usiniambie kwamba sasa hivi hawa kina Odegaard sio kina nani, kina Martinelli wanaweza kukosa namba kwenye ile golden generation. Kwa maana yake ni kwamba unaweza kuwa mchezaji mzuri lakini ukakosa hiyo bahati ya kuwepo kwenye kizazi cha dhahabu. Hichi kizazi cha dhahabu cha Young Africans cha sasa hivi kinachokwenda kutengenezwa ni kwa sababu mafanikio ambayo wanayapata michuano ya kimataifa. Tunawaombea dua waendelee kupambana. Sisi kama mashabiki wao tunachokisubiri kutoka kwao ni ubingwa wa CAF. Kwa hiyo wakapambane, waendelee kupambana zaidi na zaidi. Nusu fainali haijawahi kutokea klabu yetu kushiriki, tunawapongeza kwa hiyo, lakini tunataka makubwa zaidi. Kama wanaweza kutogea ubingwa wa Afrika, Mwenyezi Mungu awasaidie, wapambane, watuletee ubingwa wa Afrika nyumbani.
Hadi wakati mnarejea ulisema kwamba kile alichokifanya Bakari Mwamnyeto kinawafikirisha viongozi kwamba kama kuna uwezekano mwachane na kesi muone namna ya kumpeleka pale kwenye namba 10. Masaa haya 20 na kadhaa hivi tayari kuna mafikirio yamepata maamuzi
Bado na Bakari mwenyewe ametuambia tusubiri mechi ya nyumbani. Kuna assist nyingine za maajabu anataka kuzipiga hapa nyumbani mbele ya mashabiki, sababu kule inaweza TV kuna vitu vingi havikuonyesha.
hapa nyumbani mbele ya mashabiki wake.
Anataka proof Bakari kwamba yeye ni beki bora, lakini pia ni kiungo bora, mshambuliaji, ni versatile, anaweza unavyomtumia anaweza akatumika. Kwa tusubiri mechi ya nyumbani shehe.
Nimekusikia ukisema kwamba hamlipi ubaya kwa ubaya ukirejea kwenye mapokeo ya Rivers United. Walichokiona wananchi na wadau wengine ambao hawakusafiri Nigeria ni ile aina ya basi ambalo mlipewa kule Nigeria. Pengine unaweza kuwajuza wananchi mapokezi yalikuwa namna gani kwa Rivers United?
Kitu ambacho mimi nilimuomba rais wa Young Africans Engineer Hersi Said na nikamuomba pia makamu wetu wa rais Arafat Haji ambaye tulikuwa naye kule Nigeria. Sisi kwa ukubwa wa klabu yetu sasa hivi hatutakiwi kuzungumzia haya mambo madogo madogo haya. Hatutakiwi kabisa kuyafanya haya kama excuse ya sisi kushindwa kufanya vizuri. Mnapewa basi hamjalipendeza, tuna kodi la kwetu. Sababu basi nyinyi mlioliona ile shekhe ndio tulilopewa, lakini sio tulilopanda. Yaani bahati mbaya ni kwamba ile story hamkuiendeleza. Ndio basi tulilopewa, lakini sio basi tulilo. Unaelewa? Kwa hiyo hivi vitu vidogo vidogo hivi kwenye mpira wa Afrika ni vitu vya kawaida kabisa. Sisi kwa ukubwa wa klabu yetu sasa hivi hatuwezi ku-aim kutaka kuchukua ubingwa wa Afrika alafu una discuss kupewa basi. Unafika Nigeria unachukua basi kali unakuwa unalo pale. Wao kuleta kilikuu, unaambia kilikuu tumeipokea. Ndio maana hatukuirudisha sisi. Bwana ametugia basi bovu, inshallah liwekeni hapo. Chuma tunatumia kingine. Kwa maana yake ni kwamba sisi tumeshavuka hiyo level ya kuanza kunungunika nungunika na vitu vidogo vidogo kwenye mpira wa Afrika. Hauwezi kufanikiwa kama hauwezi kupambana na hivyo vitu. Kwa mpira wa Afrika ulivyo, hauwezi kutoboa kama hauwezi kupambana na mambo haya ya nje ya uwanja. Kwa sisi tumeyachukua yale mambo na tukasema tuachane nayo. Sisi katika faida ambayo tuko nayo na bado hamjaifanyia tutafiti. Afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu Andre Mtine ni mtu mwenye uzoefu kweli kweli wa soka la Afrika. Kila nchi unayojua yeye ana connection. Yaani kila nchi unayojua yeye Afrika ana watu na aisha kufika. Kafanya kazi Zesco kwa muda mwingi, kafanya kazi Mazembe muda mwingi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ametembea nchi nyingi Afrika. Sisi tunakwenda Nigeria, Akwa State. Unajua state ya Akwa ilipo, ukifika Lagos, ambao ni mji mkuu wa zamani, sasa hivi umemishia kule Abuja. Ukifika Lagos una umbali wa masaa moja kama na dakika 45 hivi kutoka Lagos kwenda airport ya Akwa. Sio ya Uyo State. Maana sisi mechi inapigwa Uyo State ambako Rivers, lakini sisi tulienda kukaa state nyingine. Sio kama mnaelewa, yani kwamba kama tuje hapa Dar es Salaam sisi tukaenda jimbo lingine. Yaani kama na mechi inapigwa Ilala sisi tukaenda Temeke. Kwa hiyo sisi tulitoka pale Uyo State. Mwendo tena wa gari pale dakika 45. Dakika 50 kutoka airport kwenda state nyingine. Kwa hiyo sisi tulitoka kabisa kwenye mji wa mchezo tukaenda eneo lingine. Sasa huko ni kwamba unapajuaje kama una mtu mwenye uzoefu? Kwa hiyo ni mtu mwenye uzoefu bwana, sisi tusikae mjini, twendeni kule Aqua State, kule kuna hoteli nzuri. Na hoteli tuliokaa sisi na hapa exclusive ndio hoteli ambao walikaa Wydad pale. Kwa hiyo ni 5 star hotel, hakuna timu ya mchongo inaweza ikafikia pale. Ni 5 stars hotel. Ukiambiwa Yanga watu wamewekeza hela, eleweni shehe wangu. Eleweni bingwa wa Afrika alipofikia ndio Young Africa, na sisi tulifika pale tukawa kambi yetu.
Labda kuna kitu kimoja, ALLY Kamwe sasa imekuwa maneno mengi kadiri unavyoendelea kufanya kazi yako kwenye weledi mkubwa, maneno yamekuwa pia ni mengi kukufuata wewe. Tumesikia siku za karibuni hadi watu wanajiita wachungaji wakijaribu kuona namna ambavyo wewe umewanyosha
Nikatishe tu ndugu yangu. Mchungaji yule Mashimo, mimi namuita mchungaji Shimo.
mashimo.
Yule sio mchungaji. Yule sio mchungaji.
Itafika zamu yako utatuambia vizuri.
Yule bwana amefanya press conference, ametumia nguvu kubwa na Mwenyezi Mungu amempa bahati mbaya hawezi kuongea taratibu, kwa hiyo anaongea kwa kupayuka. Amezungumza mpaka mishipa ikawa inatoka huku, jasho kweli kweli. Nikawa natafuta pointi yake nini kwenye mazungumzo yake. Kwa hiyo pointi yake anataka tu hela. Anataka sadaka. Mwambieni anitumie namba yake, mimi nitamwekea huo mzigo. Mimi ni kijana muungwana kabisa. Yule ni mkubwa kwangu, kama anateseka na jambo lolote tuwasiliane. Hakuna haja yeye kujiumiza koo, amekunywa maji na nini na nini na nini. Shida yake ilikuwa sadaka tu. Mchongo wake pale ulikuwa ni hela tu. Kahangaika sana, lakini pale mchongo ulikuwa ni hela tu. Atupe namba yake tutamwekea. Kama kuna shilingi 3000 hapo 4000 tutampa bwana ndugu yangu. Tafuta sambusa mbili tatu na wewe ule maisha yaendelee. Sababu pale hamna hoja. Kaongea hoja yake nini kumbe? Wakitaka kufuzu, waletea sadaka. Sasa mchongo ni hela tu. Alikuwa anataka tutampa riziki yake.
Mmemcheka sana wewe na Haji, amewatolea mfano kabisa wale wamenikosea, wanamzungumza mtumishi wa taifa vibaya kwenye mitandao ya Instagram, kumbe anahitaji nauli tu.
Anahitaji nauli tu. Taifa haliwezi kuwa na mtumishi wa ovyo kama yule kaka. Taifa hili la Tanzania haliwezi kuwa na kiongozi wa dini wa ovyo kama yule. Haliwezi. Haliwezi kuwa kiongozi wa dini wa ovyo. Ndio nakwambia yule, mimi kwa heshima yangu kwake najua msingi wa mazungumzo yake yote alikuwa anataka maokoto. Aje aokote, haina shida.
Swala la Biudi mashindano, Yanga anakuwa bwana, haya mgeni kaongezeka.
Rafiki yangu sana ndugu yangu, rafiki yangu sana Babu Idi huyu.
Mashindano
Bahati mbaya ambayo kaipata huyu bwana ni shabiki wa Kolo.
timba yake
Ndio bahati mbaya, lakini mwanangu amekuwa Kolo.
Bwana namsikia.
Ameshawahi kunitumia message siku moja DM.
Hebu izungumzie Yanga
Alinitumia siku moja DM akaniambia, ndugu yangu, naona tu aibu. Naweza nikachekwa sana na watu, lakini raha mnazopata nyinyi na mimi nitamani kupata. Yaani huyu anatamani kuja lakini anaona aibu. Ataanzia wapi kutangaza kwamba Babu Idi nimeenda Yanga? Mimi nikwambie ndugu yangu.
Sasa Ali, mbona kama unanishurutisha?
Siku message zako zipo, sikushurutisha. Ndio maana nakwambia.
kama Mondi kaenda Yanga, Mondi mwananchi,
Bosi yuko.
Kama unamkana bosi wako
Mansuri ni mwananchi.
Hajapata aibu.
Kimsingi sioni aibu kwa sababu kusema ukweli
Bwana mtazamaji, babu amepewa, amekaribishwa Yanga. Shabiki mwingine wa Simba huyo ameasi kambi. Unajisikiaje kwa mwananchi?
niwapongeze Yanga, nimpongeze pia msemaji hapa ALLY Kamwe. Kusema ukweli mnafanya kazi nzito sana Yanga, na kusema ukweli mimi nilikuwa nawasikiliza, vibe lenu ni kubwa, mnastahili mafanikio yote ambayo mnayapata. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri, kwa sababu najua kabisa hakuna ubishi, mnaelekea nusu finali, najua.
Tena nusu finali sio mashindano la Biudi, Mashudu, sio mashindano yale.
Mashuhuri Jombo Abiola kule Mashindano ambayo bingwa anapewa pakti ya tende na maziwa.
Wale
Hapana. Sisi tushaweza.
93 finali.
Hapa ndugu yangu. Bana tushamaliza ndugu zangu.
Finali na Stella Abidjan.
La mwisho, wananchi walijaa katika mchezo dhidi ya TP Mazembe, wakajaa dhidi ya US Monastir, wakajaa dhidi ya Real Bamako. Sasa historia inaenda kuandikwa upya katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini unawaambia wananchi ambao umekuwa ukisema kwamba wawe katika historia ya kushuhudia Young Africans ikienda kwenye hatua ya nusu finali ambao walikuwa kiota miaka mingi?
Mimi sina wasiwasi kabisa na Benjamin Mkapa kujaa. Lakini jambo ambalo tumekubaliana na mabwana, tuweke rekodi ya kununua tiketi nyingi mapema. Sisi tunatafuta rekodi kama ya Wydad. Sisi tumeweka target ya 30,000, nusu tu 50%. Hatuwezi ku aim hiyo kumaliza mapema kwa sababu ya tamaduni ambazo tuko nazo. Ndugu zangu hawa mnaona wameniahidi mpaka kufikia siku ya Jumamosi tiketi zitakuwa zimemalizika.
Zitakuwa zimeisha.
Kwa hiyo sisi tunaitafuta rekodi ya sio kujaza, rekodi ya kununua tiketi mapema. Ndio tunachokitafuta sasa hizi.
Asante sana.
Shukrani.
Tumalizeni basi na ile nyimbo yenu bwana.
Leo Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo, leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho leo.
Na hii nyimbo tutaimba Jumapili. Jumapili tunaimba hii nyimbo, na wakati tunaimba lazima tunapiga makofi hivi kama tulivyoelekezwa na msemaji, afisa habari wa timu kubwa duniani, timu ambayo semaji la FIFA. Tunapiga makofi hivi, yani leo leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Jumapili hatukai, tunasimama, tunakwenda kushangilia mwanzo mwisho, vibe pale mwanzo mwisho, yani leo, yani hivi, yani umeelewa, yani hivi, yani sio kwamba naenda pale kupoa, hamna kupoa safari.